Mwanzilishi mwenza wa wavuti maarufu nchini Tanzania wa JamiiForums, Maxence Melo, anashikiliwa na polisi mjini Dar es Salaam kwa siku ya pili leo. Wakili wake anasema Maxence alikamatwa baada ya kukataa kutoa taarifa binafsi za watumiaji wa mtandao huo wa kijamii. Alitarajiwa kufikishwa mahakamani asubuhi ya leo. Hata hivyo, wakili wake anasema bado hajafunguliwa mashtaka. Mtandao wa JamiiForums ulizinduliwa rasmi Machi mwaka 2006 na sasa naungana na wakili wake Jebra Kambole kwa ufafanuzi zaidi. Karibu sana Jebra. Maxence anashikiliwa na polisi kwa tuhuma gani?
Mpaka sasa hatujapata tuhuma rasmi, labda chaji maalum kwamba ni makosa gani hasa ambayo anatuhumiwa, lakini mahojiano ambayo yalikuwa toka kwa muda mrefu zaidi ni kuhusiana na kutakiwa kutoa taarifa za watumiaji wa mtandao wa JamiiForums, hasa zile taarifa binafsi za watu ambao wanachangia mawazo yao katika JamiiForums, kwa sababu watu wanatumia majina ambayo ni sio halisi majina yao. Kwa hiyo kwa kutakiwa kutoa hizo taarifa imekuwa ni muda mrefu sana akitakiwa kufanya hivyo. Tumekuwa tukipambana kwa muda kitambo sasa mpaka tukafungua kesi ya kikatiba kuweza kupinga barua hizo, lakini imeonekana ndio chanzo cha kushikiliwa mpaka sasa, na hakuna taarifa zingine rasmi kwamba hasa kosa jingine kama lipo ni lipi.
Ilikuwa fikishwa mahakamani leo, saa zaidi ya 24 zimeshapita. Wewe ni wakili wake, una taarifa gani?
Mpaka sasa, mpaka muda huu jioni nimetoka kituo kikuu cha polisi, bado mahojiano yanaendelea, na jana tuliambiwa kwamba Max anapigiwa simu, anaitwa aende mahakama ya wilaya ya Ilala ambako mashtaka yake yatasomwa, na tuliambiwa hivyo taarifa toka jana. Kwa hiyo mpaka leo sisi tulikuwa tumejipanga mahakamani tukisubiria kwamba ataletwa, lakini tumejikuta kwamba bado wanaendelea, wanadai kwamba wanaendelea na uchunguzi, lakini tofauti na kauli yao ya jana. Kwa hiyo kwa siku ya leo uchunguzi umeendelea zaidi mpaka wameenda ofisi za JamiiForums, na sisi tulikuwa tukifuatilia mchakato mzima. Ametoka JamiiForums, wamekwenda mpaka nyumbani kwa Max wenyewe kufanya huo upekuzi, lakini mpaka sasa hakuna nyaraka yoyote ambayo ya muhimu ambayo imechukuliwa zaidi ya taarifa binafsi za kampuni ya JamiiForums ambazo zimechukuliwa katika ofisi yao. Nakala mbalimbali ndio ambazo zilichukuliwa, lakini nyumbani kwake hamna chochote ambacho kilichochukuliwa.
Naam Jebra, kutokana na sheria za Tanzania na makosa ya kimtandao, kwa nini Max hatoi? Si anatakiwa kutoa hayo maelezo ambayo anatakiwa kutoa?
Hapana, sheria yenyewe makosa mitandao inamtaka kwanza mtumiaji kwanza, Max angepewa onyo kwanza ndani ya masaa 48 aweze kufuta hizo taarifa ambazo wanafikiri wao ni zinahitaji kufanyiwa uchunguzi. Lakini pia Max kama Max ana wajibu wa kutunza confidentiality, usiri wa wateja wake, lakini pia watu wana uhuru wa kutoa mawazo yao. Kwa hiyo kwa kitendo cha Max kutoa taarifa binafsi za watu kama hao itakuwa ni kuvunja uhuru wa faragha wa wachangiaji, lakini pia uhuru wa kujieleza, na yeye mwenyewe Max atakuwa amehusika katika uvunjifu wa uhuru huo ambao nadhani kila mtu duniani ana haki hizo.
Kwa hiyo Jebra, kwa kifupi, nini kinaendelea sasa?
Na mpaka sasa bado tunaona kuna mahojiano yanazidi kuendelea zaidi kuhusiana na tuhuma hizo, lakini bado tunafikiri kwamba kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania tuna sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 inaeleza kwamba mtu anatakiwa afanyie mahojiano ndani ya masaa 4 toka alipokamatwa, lakini utakubaliana na mimi kwamba Max amekamatwa toka jana, lakini mahojiano ameanza saa 12:30 leo jioni, hajafanyiwa mahojiano, na mtu ndani ya masaa 24 kwa mujibu wa sheria zetu anatakiwa kufikishwa mahakamani, lakini ni zaidi ya masaa 24 sasa hajafikishwa mahakamani na hakuna sababu ya msingi.
Shukran. Shukran sana. Shukran sana. Huyo ni Jebra Kambole, wakili wa Max ambaye ni mwanzilishi mwenza wa wavuti maarufu nchini Tanzania, JamiiForums.